Ufupi ni maumbile. Alikuwa ni mtu wa TRA leo kama tunasema wa Tanzania. Huyu alikuwa masikini?
Hapana.
Wewe kuona mtu wa TRA na wanavaanga na tai akavua na koti anaanza kukimbia, si unasema ameeuka?
Ndio.
Haleluya. Unajua unaweza ukafanya mambo watu wakashangaa.
Ndio.
Lazima ufanye mambo yanayoshangaza watu ili umuone Yesu. Ufanye mambo ambayo ni tofauti na dunia, tofauti na ulimwengu. Watu wewe umuone Yesu, usiangalie watu watanionaje.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huyu alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, lakini akatupa koti lake na tai yake akaondoa. Jamaa wanamuona yumo yumo, akasema Zakayo huyo huyo huyo. Yeye anajua alichokusudia. Lazima uwe na mbio za kuingia katika ufalme wa Bwana. Haleluya! Mbio zako, songa mbele, endelea mbele, piga mbio ili umuone Mungu. Haleluya! Huyo Zakayo. Alafu Biblia inasema huyu pamoja kwamba alikuwa ni tajiri. Wewe tajiri wa wapi muone hapa anakimbia? Haleluya! Hata na wewe ikitokea umekuwa tajiri, zile mbio za kuja kanisani zinakoma. Unaanza kuangalia akaunti zako. Haleluya.
Amen.
Unaanza kufuatilia wateja uliowakopa. Ukitaka kufanikiwa biashara, acha mikopo, usikope. Anayetaka mkopo aende kwenye taasisi za kukopa. Akishinda.